Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, ukiwa unasikia sauti hii ikiwa ni ya Dr. Flora Lauwo, tunaendelea kukuletea yale yanayojiri kwenye meza zetu. Tukiwa kwenye mwezi ambao Wakristo wamefunga Kwaresma, lakini pia wale wenzetu Waislamu ndio wako mwanzo wa mwezi wao wa Ramadhani. Mtazamaji, ukiangalia huu ni mwezi ambao unakumbukwa, ni mwezi ambao watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka, na ni mwezi ambao kwa upande wa Waislamu pia wanapenda kuwafuturisha Waislamu wenzao, haswa wale ambao hawana uwezo. Lakini pia kwa mwezi wa Kwaresma kwa Wakristo ni mwezi ambao wa kutoa sadaka na kutubu. Lakini vile vile ukiangalia kati ya dini hizi mbili utagundua kwamba mwezi huu tumekutana pamoja ikiwa ni Kwaresma na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukija kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa tunakutana na Sheikh Hashim.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma atamu salati wa atamu taslimi ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alalamin wa tabibi nufusil mu'minin alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fil aradina bi Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ashabihi al-muntajabin al-kiram. Thumma al-la'natu ad-da'imatu ala a'daihim ajma'in min sa'atina hadhihi ila qiyam yawmiddin. Amma ba'd, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuziwasilisha rehema na amani kwa kipenzi cha umma na mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na familia yake tukufu na masahaba wake waliowema. Nimetangulia kuisoma aya tukufu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, kwa hakika mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na lengo kubwa kabisa la mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutufanya tuwe wacha Mungu, kutekeleza amri zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwezi huu ukawa ni mwezi mahususi kwa ajili ya kufunga. Kama Qur'ani ilivyokwisha eleza kwamba tumewajibishiwa kufunga kama walivyowajibishiwa watu wa kabla yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yake mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa huruma, mwezi wa baraka na mwezi wa kusameheana, mwezi wa maghfira, anasema katika kuionya mioyo yetu, anasema ayuhannas, enyi watu, man fattara saiman mu'minan fi hadha ash-shahr, mtu yeyote atakayemftarisha, yani atakayempa futari muumini aliyefunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqaba, atakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawasawa na mtu aliyemnunua mtumwa akamwacha huru. Yani mtu aliyekuwa ni mtumwa, uhakikishe unapigania uhuru wake, utoe gharama kadri zinavyohitajika kumnunua, alafu baada ya kumnunua umpe uhuru, abakie huru, asiwe tena mtumwa wa yeyote. Umkomboe katika utumwa, umkomboe katika ukoloni. Ndio malipo ya mtu anayemfutarisha mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si hivyo tu, Akaongezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa maghfiratun lima madha min dhunubihi. Zaidi ya hapo, pamoja na kulipwa malipo ya sawasawa ya kumnunua mtumwa na kumwacha huru, lakini una ziada pia na nyongeza mbele ya Allah. Anasema unafutiwa madhambi yako yote yaliyotangulia. Wa maghfiratun lima madha min dhunubihi, atafutiwa madhambi yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale makosa aliyofanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au madhambi yake yote yaliyotangulia. Qila, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, laisa kulluna yaqdiru ala dhalik, sio sisi sote tunaweza kujitolea hiyo sadaka ya kumfutarisha mtu aliyefunga ili tuzipate hizo fadhila. Huoni ewe mtume wa Allah itakuwa mwenye fadhila hizi ni yule mwenye pesa, yule mwenye kipato, yule mwenye uwezo, yule mwenye nafasi, yule mwenye cheo? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akasema kuwajibu masahaba wake na kutowavunja moyo, akasema ittaqun nara walau bishaqqi tamratin, uogopeni moto walau kumfutarisha mtu aliyofunga kwa kipande cha tende. Kwa hivyo usije ukasema huna hata kipande cha tende, huna hata punje ya karanga, huna hata maji ya kunywa. Anasema ittaqun nara walau bishaqqi tamratin, uogopeni moto walau kwa kumfutarisha mtu aliyefunga kipande cha tende. Sio tende nzima, kipande cha tende. Kama una uwezo wa kupata tende moja, ambayo tende moja ni sawa sana shilingi 100 ya Kitanzania, igawanyishe tende hiyo vipande viwili, vitatu mpaka vinne. Ukiweza kumfutarisha aliyefunga walau kipande kimoja cha tende, basi una malipo sawasawa na mtu aliyemfutarisha biriani, pilau, mihogo na tambi na kuendelea. Kwa hivyo kipande cha tende kinatosha kumfutarisha aliyefunga mbele ya Mwenyezi Mungu, thawabu yake ni sawasawa na aliyemfutarisha chakula cha kushiba. Nitoe wito kwa kila Muislamu anayenisikiliza hivi sasa na anayenitazama hivi sasa kwa kushiriki kikamilifu katika kujitolea kile ulichonacho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kutafuta zile fadhila na hasa ule msamaha wa Allah tabaraka wa taala na kuingia katika fungu la wacha Mungu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi ni ndugu yako Hashim Ramadhan Maulid kutoka The Bilal Muslim Mission of Tanzania, tawi la Mwanza na kanda ya Ziwa. Asanteni sana.
Asante Sheikh Hashim. Tumemsikia Sheikh Hashim alichoongea, lakini tuna mwenyekiti wa Bilal Muslim ambaye ni Alhaji Sipten Meji.
Kwa jina naitwa Sipten Meji na ndio mwenyekiti wa taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania kanda ya Ziwa. Kama mlivyoona zoezi ya kugawa chakula kwa familia ambazo hawana uwezo inakuwa ikifanyika kila mwaka, na taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania imesajiliwa hapo nchini mwaka 1968. Ni taasisi moja kongwe na ina matawi nchi nzima. Kwa upande wa kanda ya Ziwa, chini yetu kuna mikoa 8 ambao wamefikiwa na jumla ya vituo ambavyo viko chini yetu ni vituo 60. Kwa hiyo zoezi hili la kugawa chakula huwa inafanyika kila mwaka kabla ya mwezi wa Ramadhan, ili familia zisizokuwa ambazo hazina uwezo basi waweze kushiriki vizuri kama wenzao kwa ajili ya kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na hizi chakula huwa tunajaribu kwamba tuweze kuwapa familia ili waweze mwezi mzima uweze kupita vizuri. Na zoezi hili kwa upande wa Waislamu wa madhehebu ya Shia huwa inafanyika kwa dunia nzima pale walipo, na vituo hivyo ambavyo wamefikiwa ni vituo 60 kwa kanda mikoa 8, Na familia zote ambazo zinaishi karibu karibu pale ambazo hazina uwezo, tumejaribu kuwa na orodha yao na tumewafikia. Toka tulivyoanza hilo zoezi tuna karibu wiki moja na zoezi sasa leo ndio imefikia mwisho, na jumla ya familia ambao wamefikiwa hadi leo hii ni familia 2574 ambao wamefikiwa, na tutakuwa tunafuatilia kwa karibu. Itakapofika karibu na Idi tena, basi familia hizo pia watafikiwa tena kwa ajili ya kupatiwa chochote kitakachopatikana ili na Idi waweze kusherekea na watu wenzao, ili wasijione kwamba ni wanyonge. Na kama mnavyofahamu kwamba ugawaji wa chakula na haswa hata huduma zetu zingine pia huwa ni kwa ajili ya wote, sio tu kwa ajili ya Waislamu. Kila mwezi tuna zoezi hili pia kwa kugawa chakula kwa takriban familia 100, lakini hii kwa vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sasa hivi tumeweza kuwafikia na bado zoezi hili linaendelea, na tutaweza kuwafikia na wanafunzi wanaoishi mabwenini, na tutaangalia uwezekano wa kupeleka chakula pia kwenye sehemu kama jela za Butimba na jela zingine ambazo ziko hapo kwenye eneo letu. Na pia huduma hizi zitakuwa zinapelekwa kwa wagonjwa pia ambao wako mahospitalini. Kwa hiyo hizi ni endelevu na mwezi mzima shughuli hizi zitakuwa zinafanyika kila siku na vijana wetu ambao wanafanya hiyo kazi.
Mtazamaji, taasisi hii imekuwa ikifanya kazi kubwa sana haswa jiji la Mwanza ambako ndio makao yake makuu, lakini pia wamekuwa wakishirikiana na taasisi ya Nitetee Foundation kutusaidia chakula na baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo usaidizi wa macho. Wagonjwa wetu wengi wanaoteseka na macho tumekuwa tukiwapeleka kwenye taasisi hii ya Bilal Muslim na wamekuwa wakipata msaada wa haraka. Wamegawa chakula kama ulivyosikia Alhaji Cyprian Meja amekwambia, lakini hebu tuwasikilize wale wadau ambao wamepata misaada hii.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Mwanahamisi Abdalla au Mama Hamza, ni mwenyekiti wa Shaku Nabi. Kituo hiki cha Shaku Nabi kiko kwa Mama Amani, mtaa wa Igogo. Tunapenda kutoa shukrani zetu sisi kama walezi wa Shaku Nabi. Tunashukuru kwa mzigo wenu mliotuletea, kwa sadaka mliotupatia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aongezee pale mlipopunguza na wafanyie wepesi pale penye mazito. Kwa niaba ya wazazi wote mimi nimekuwa kama mwakilishi na nahisi wazazi wote wamekubali neno langu. Asanteni.
Mimi naitwa Ustazi Muhammad Petro, ni ustazi wa kituo cha Igogo Madrasa Ashaku Nabi. Sina budi kutoa neno la shukrani kwa wafadhili wote waliojitolea kuleta iftari hii katika kituo chetu pendwa cha Ashaku Nabi. Na waombeeni dua sana, Mwenyezi Mungu awazidishie, mzidi kuwa na kingi zaidi, ili mtoe zaidi kwa wahitaji wa iftari kila mwezi wa Ramadhani pindi ufikapo. Sina mengi zaidi ya kutoa shukrani. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu alipe kila laheri.
Kwa majina naitwa Kurusum Jonathan, natokea Masjidi Rasulullah, nasoma madrasa inaitwa Bakratullah. Sisi ni akina mama wa Ibanda na tunaishi Kirumba. Nashukuru sana, toa shukrani zetu za dhati. Mwenyezi Mungu amjalie aliyetupa iftari ya leo, amzidishie neema, ampe baraka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ametujalia sadaka yake, nasi pia tunashukuru. Kwa niaba ya wenzangu naomba kusema asante sana kwa zawadi hii.
Alhamdulillahi maarufu min khairi ruya wal khaliqu min khairi rawiya alladhi lam yazalu qa'iman daima idh sama'u dhat abraj wa laylin daj thumma salatu wassalamu ala man sumiya fi samai bi Ahmad wa fil ardina bi Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ahlal baiti tayyibin tahirina masumin wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalal Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupata ndani ya mwezi wa Ramadhani kufika tukiwa heri na salama. Tunamshukuru Allah kwanza kwa kuwajalia wafadhili kutufikishia iftari hii ndani ya masjidi yetu, Masjidi Rasulul Azam iliyopo Ibanda Kirumba. Tunawaombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu awalipe pale walipotoa, waweze kupata zaidi ya kile kilichotolewa. Na tunawaomba kwamba isiyo ndio mwisho, wazidi kutukumbuka kila mwaka, kwa sababu hali yetu sisi ni maskini, lakini na waombea kwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani awafanyie sahali mambo yao, shughuli zao, lakini awasamehe makosa wazazi wao, familia zao, na awaongoze katika mambo yao. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu ndani ya mwezi wa Ramadhan na fungo zetu ziwe za makbul. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Mwamini Ramadhani, na swali ya msikiti wa Bilali Mwanza Igoma, msikiti wa Shia. Na washukuru wadhamini wetu waliotoa sadaka hii ya iftari. Sadaka kweli tumeipata. Mwenyezi Mungu awajalieni sana, awazidishie pale mlipotoa, awazidishie, awaongezee. Na waombeni na waombea mrudie kutusaidia, msije mkatusahau tena. Na waombea mashehe wetu wanaotuswarisha wote wametoa sadaka hii. Sadaka mmeifikisha, wafadhili wetu na mashehe wetu wametugawia hii sadaka. Kwa hiyo asanteni sana na washukuruni sana, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Swedi Makuzo, ni mdhamini upande wa kina mama. Nashukuru kwa wale waliojitolea kutoa futari hii hapa mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, walipotoa Mungu awarudishie tena. Mwenyezi Mungu anasema kwamba unapotoa riziki kutoka kwako kwenda kwa waumini wenzako, Mungu anakuzidishia kile ulichokitoa, Mungu anakuongezea. Kwa hiyo nawaasa Waislamu ambao wanashindwa kufunga mwezi wa Ramadhani wakati sadaka ziko nje nje, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba mwezi wa Ramadhani hii funga ni funga yake mwenyewe. Hatimaye yeye ndiye anayejibu, anayeleta majibu yake mwenyewe, anawalipa wale waliofunga mwezi wa Ramadhani. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hili hapa, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuleta duniani, ndiye anayetufisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anabariki kila kitu. Kwa baada ya mwezi wa Ramadhani, baada ya kuna Wakristo wenzetu wamefunga suna ya Kwaresima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anabariki kila kitu, kila kona zote ndio anayelipa.
Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki ili muweze kuwafikia na wengi wengine zaidi, na Mungu awabariki. Hatuna la ziada, tunasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongezea.